Tokea Septemba 8, 2024, tukio la kupotea aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao liliweza kuvuma sana nchini Tanzania. Taarifa za kifo chake nazo hazitoweza kusahaulika miongoni mwa wanachama wa Chadema kulingana na mustakabali wao wenyewe. Leo wakati wa kuomboleza, wakati wa hotuba ya Waziri Masauni, waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania, waombolezaji waliweza kumtaka aondoke msibani. Kelele zilitokea wakati hotuba zikiendelea katika msiba wa aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao nyumbani kwake mkoani Tanga, wakati waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni akihutubia wananchi. Kelele hizo zimeibuka zikimtaka Waziri Masauni kujiuzuru nafasi yake kutokana na matukio ya kutekwa wananchi yanayoendelea nchini, kama ambavyo video hii inavyoonekana. Vurugu ilitokea wakati hotuba ikiendelea katika msiba wa aliyekuwa kada huyo Ali Kibao nyumbani kwake Tanga. Kelele hizo kama ambavyo umetoka kuzisikia zikimtaka waziri ajiuzuru nafasi yake kutokana na matukio ya kutekwa kwa wananchi yanayoendelea nchini. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliwatuliza wananchi hao na kuwaomba kumwacha Waziri Masauni kumaliza hotuba yake, na alifanikiwa kumaliza hotuba hiyo. Kibao amezikwa leo Jumatatu Septemba 9, 2024 saa 7 za mchana.